Rafiki yangu sana tulikuwa tunasoma na yeye, na yeye ako na pikipiki. Mundu twathomaga nake. Usiku akaangalia lori, akaona kama ile wimbo ya Tupa Tupa, taa mbili zinakuja, akafikiria ni pikipiki mbili, akapitia katikati, na alikuwa speed. Mimi niko kwangu nyumbani, ninakaa naona news, jamaa amegonga gari yangu na amekufa hapo hapo. Hiyo dhambi badala ya dereva ikawekwa kwangu. Mimi nilikuwa wapi? Nikifanya nini? Kiona news. Mtu mwingine akaombwa gari apeleke watu mazishi. Mimi sikujua, lakini nilikuwa nimesema peaneni magari mpeleke watu kwa. Sasa siku ile anapeleka watu mazishi, hakulete gari. Hiyo dhambi yote ikawekelewa, ikakuwa yako. Na mimi nikakubali tu, sababu ni jina lako. Tulitengeneza sacco ingine ikakuwa kubwa, inaitwa Ekesa. Na mimi ndio ni chairman, mimi ndio mwenye maono, mimi ndio na watu nawaambia igai pesa, wekeni pesa wapi? Watu wakanisikiliza, wakaweka, wakaweka, tukafika watu 80,000 na wanaweka huku, tukakuwa na branches 40 branches. Alafu siasa ikaingia, pesa yote ambayo tulikuwa tumekopesha watu nduthi, pikipiki 500, 550 pikipiki. Nia yetu ilikuwa kuinua maisha ya vijana, si ndio? Vijana wote hakuna mtu alilipa, wote waliingia hivi wakaenda, wakatoa namba, pikipiki zikaenda hivyo 500. Magari 500 zenye tulikuwa tumekopesha nazo, kuna mtu anakatakata, anauza injini kando, anauza miguu kando, nazo hizo zikaenda. Hiyo dhambi yote ya wale hawakulipa pikipiki, wale hawakulipa gari, yote ikawekwa wapi? Kwako. Wewe unafikiria niko na dhambi kiasi gani? Makunia gani? Ndina makunia maigana ma mehia. Sasa mimi nalipaga hizo madeni. Ninalipa mashamba mimi kampuni yangu ilikuwa worth 5 billion. Kampuni yangu natoanga pesa kwa Gakuyo, nalipa watu ya Ekesa. Natoa Gakuyo, nalipa watu ya Ekesa. Biashara zikaharibika. Sasa nimelipa 1 billion kwa zile pesa ambazo nilikuwa nadaiwa, nimelipa 1 billion, nabakisha 90 million na nimepea commissioner wa cooperative mashamba auze ili mimi nikuwe free.